Learning by Ear, Noa Bongo, Jenga Maisha Yako.
Ni mara nyingine tunapokutana tena msikilizaji, katika kipindi cha Learning by Ear, Noa Bongo, Jenga Maisha Yako. Bado tunafuatilia maisha ya vijana watatu, Dan, Mercy na Nikki, kwenye mfululizo wa mchezo huu wa redio Crossroads Generation, tunapoingia sehemu ya 19 kwa jina Lost. Katika sehemu hii mambo yanabadilika kwa kasi sana, lakini kwanza tutupie jicho kipindi kilichopita. Mercy na Dan wanakutana kwa mara ya kwanza faragha, lakini ghafla kikao chao kinakatizwa na ziara ya mwalimu mkuu. Na baadaye Mercy anamfichulia siri rafiki yake Trudy kwamba sio ziara hiyo ya mwalimu iliyovunja hisia zake.
Kweli Dany alitaka sana mimi ni sijui nisemeje, nikubali, lakini nilikataa kabisa.
Ulisema hapana, yaani ulimkatalia kabisa.
Ndiyo, na sasa amenikasirikia eti kwa sababu nilimwambia tusubiri kwanza.
Kusubiri? Oh, Mercy. Na kama ukisubiri zaidi, ni kama unakataa kuwa mwanamke vile.
Je, Mercy atafuata ushauri wa rafiki yake au msimamo wake? Endelea kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri. Wakati huo huo, Nikki naye anataka kumwonyesha Mercy ufahari wake baada ya kutoroka na gari la wazazi wake, lakini kwa bahati mbaya anajikuta mashakani zaidi.
Ah, Mungu wangu, balaa gani hili? Oh, nimemgonga mtu.
Na je, Banda na Kadu wadogo zake Mercy wanaendeleaje? Wamekuwa wakiishi na shangazi yao Lena nchini Laboria, lakini badala yake Lena anawapeleka kwa rafiki yake ambaye ni tajiri mkubwa wa migodi nchini humo, Mzee Kanyama, ambaye ni baba yake Dan. Hapo walitarajiwa kuanza kazi kwenye machimbo ya madini, lakini wanaamua kutoroka na kuanza maisha ya kuombaomba katika barabara za mji huo. Na hapa tunakutana nao katika sehemu hii ya 19 kwa jina Lost, yaani kupotea. Kadu na Banda bado wanaomba pesa za chakula.
Tumesimama kwenye njia panda, tuifuate njia ipi sasa? Kutuongoza, kutuimarisha, imarisha au kupotosha. Tumesimama kwenye njia panda, tuifuate njia ipi sasa? Kutuongoza, kutuimarisha, imarisha au kupotosha.
Yeah. Mustakabali wa maisha yetu ya baadaye. Yeah. Aha.
Banda, nimeloa. Nasikia baridi sana. Usijali Kadu, mvua itaisha tu sasa hivi. Hebu jifunike hili box, litazuia baridi kidogo. Nisubiri hapa, niende pale pembeni nijaribu kuomba pesa. Tunahitaji pesa ngapi kulipa teksi ya kurudishwa nyumbani Kisimba? Tunahitaji pesa nyingi sana Kadu, ndiyo maana nakwambia tuendelee kuomba. Au turudi kwa shangazi Lena? Hapana, hatuwezi kurudi kwake. Yeye alituuza kwa mwenye migodi, hawezi kutusaidia. Kwanza huenda mambo yakawa mabaya zaidi. Subiri, narudi sasa hivi. Sawa Banda, lakini usichelewe, usichelewe kurudi. Saidia tafadhali, saidia, nahitaji kurudi nyumbani.
Shika hii mtoto wangu. Kwa nini unaomba barabarani? Hii baridi itakudhuru kijana. Nyumbani wapi?
Ni mbali sana. Sehemu moja inaitwa Tandika. Unakufahamu?
Tandika? Lakini Tandika ni mbali sana na hapa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Banda.
Banda. Mimi naitwa Udumbe. Wewe ulifikaje hapa? Wazazi wako wako wapi? Ah, usiogope, niambie tu.
Sisi tunataka tu kurudi nyumbani.
Oh, kwa nini unasema sisi? Kwani mko wangapi? Eh? Simuoni mwingine hapa.
Niko na kaka yangu, tumezaliwa mapacha. Anaitwa Kadu. Nimemwacha pale amejifunika na lile box.
Oh, maskini.
Unaweza kutusaidia?
Ah, pengine. Mimi ni dereva wa lori na mara nyingi napita sehemu hizo za Tandika. Lakini kwanza nataka kujua mlifikaje hapa, maana sitaki kujitia mashakani.
Tuliletwa na shangazi yetu Lena.
Na shangazi yenu sasa yuko wapi?
Hatujui, ni muda mrefu sasa, lakini tafadhali tusaidie tuweze kurudi nyumbani. Hatutaki kurudi huko kwa shangazi.
Usilie, sawa? Kwa hiyo ina maana mmetoroka kwa shangazi yenu, sivyo?
Sitaki kurudi huko kwenye machimbo ya madini, watatupiga. Tunataka kurudi nyumbani kwa wazazi wetu.
Usilie kijana, usijali. Wacha nitakusaidia. Nimewasili mapema leo asubuhi na nitakuwa hapa kwa muda siku kama 2 hivi. Lakini baada ya kuteremsha mzigo nitawarudisha nchini Kisimba. Siwezi kuacha mteseke namna hii.
Lakini kumbuka sisi tunakusubiri.
Sawa. Kwa sasa chukua hizi pesa. Ni kidogo lakini zitawasaidia. Nadhani zitawasaidia kununua chakula chenu. Na zitakazosalia mnaweza kununua blanketi, angalau kujikinga na baridi.
Asante, asante. Kadu, Kadu.
Subiri kidogo. Hebu njoo nikuonyeshe mahali niliporegesha lori langu. Kwanza mnaweza kulala hapo leo usiku, sawa?
Sawa.
Haya.
Dany, tunaweza kuzungumza?
Kuna tatizo?
Kwa hakika sijui nifanyeje au niseme nini. Nahisi kuchanganyikiwa.
Unataka niseme nini? Tuzungumze wakati mwingine.
Dan, tafadhali.
Nini Mercy?
Dan, sikiliza. Najua umenikasirikia, lakini nina tatizo ambalo naamini wewe tu ndio unaweza kunisaidia.
Tatizo gani? Au nikusaidie vipi?
Kwa hakika sipendi kukusumbua na matatizo yangu ya nyumbani, lakini baba yangu hajanipa pesa za matumizi wiki hii. Si pesa za chakula cha mchana wala nauli. Najua Trudy anaweza kunisaidia, lakini tayari ameshanisaidia.
Mercy, usiwe na shaka, nitakusaidia. Baada ya masomo nitakupa kiasi kidogo cha pesa. Kuna shida nyingine?
Hapana, ni hiyo tu.
Oh, sawa basi, hadi wakati huo. Trudy! Trudy! Subiri kidogo.
Dan, ni nini kinaendelea baina yako wewe na Trudy?
Nini? Hutaki niongee na wanafunzi wengine pia?
Lakini kwa nini Trudy? Ni rafiki yangu Dany.
Kwa hivyo, kama rafiki yako hawezi kuwa rafiki yangu pia.
Hapana, sijasema hivyo. Ni kwamba nilifikiri hampendani na sasa nashangaa.
Jumbe, inatosha. Mwache, usimpige tena Niki, usimpige tafadhali, haitasuluhisha chochote.
Ulikuwa unafikiria nini Niki? Eh? Bado kidogo ungemuua yule mwanamke. Unafahamu umefanya nini?
Niki, mwombe msamaha baba yako. Jumbe, mwache, tayari amepitia machungu mengi.
Niki, nenda chumbani na utafakari kosa ulilolifanya na usitoke hadi nitakapokuita, sawa? Nini? Umesema ndio?
Ndio.
Wewe umemharibu huyo mtoto. Ameharibika kabisa.
He? Ha. Sasa unataka kunilimbikizia lawama zote? Kwa hiyo unataka kunilaumu kwa yote yaliyotokea?
Kila wakati unamtetea Niki kwa kila analofanya. Unaweza kufikiri ni mtoto wa miaka 6 bwana. Sasa unaona shida anayotuletea hapa nyumbani? Bado tuangalia haya ya kuibiwa, hapa tena tatizo jingine. Sijui nitamfanya nini huyo kijana.
Jumbe, mume wangu, tumewaonga maafisa wa polisi. Nadhani mambo yatakuwa yamekwisha sasa. Mwache Niki, anahitaji muda kusahau yaliyotokea ili aweze kuendelea na kuzingatia masomo yake.
Unasema nini wewe? Unafikiri ameishia hapo? Na aliyegongwa? Kumbuka bado yuko hospitali. Tutafanyaje? Eh?
Mungu wangu, sasa nitafanya nini? Mercy, mimi nimechanganyikiwa. Kunyata tena hadi chumbani kwa Dany baada ya yote yaliyotokea. Huku ni kuchanganyikiwa kwa kweli. Hapana, huu uzio si nyingi umenichania nguo zangu za shule. Balaa gani tena?
Hatimaye nimeingia kwenye eneo la bweni la wavulana. Nina hamu sana kumwona Dany nitakapogonga mlango wake. Mbali na kuchaniwa sketi yangu ya shule, mara hii ilikuwa rahisi kuingia.
Ni nani? Pita ndani, mlango uko wazi.
Mambo Dany.
Mercy, kwani naota au vipi? Maajabu haya. Kuna nini Mercy? Nimesema nitakupa pesa baadaye. Si lazima kuhatarisha maisha yako kuja hapa.
Dany, nimekuwa nikiwaza sana yale ulioniambia.
Kweli? Na umeamuaje?
Kabla ya kukuambia uamuzi niliochukua, kwanza nataka uniahidi kitu kimoja.
Sawa. Ngoja nisame kwanza. Oh, Mercy, nini kimetokea?
Nataka hakikisho kutoka kwako kwamba hutaniacha na hutatembea na msichana mwingine,
Nakuhakikishia hilo Mercy.
na kwamba hutaandamana na Trudy wakati wa mapumziko mafupi baada ya masomo ya shule.
Sawa, kwanza hata simpendi Trudy.
Sijasema umchukie. Mpenzi, nakupenda sana na sasa natamani kuwa mwanamke kamili.
Wow, kwa hivyo Mercy amebadili msimamo wake. Na sasa hebu tuondoke chumbani mwa Dan tunapokamilisha kipindi cha leo. Iwapo ungependa kupata uhondo zaidi kuhusu hadithi ya Crossroads Generation, tutembelee katika tovuti yetu ya dw.de.